Za wakati huu mtazamaji wa Mkuti TV, hatimaye tumerejea hapa kuhakikisha tunakuletea leo ya kimichezo ambayo imeweza kujiri katika ardhi ya Tanzania lakini pia na mipaka ya Tanzania. Sasa leo tutabaki hapa hapa Tanzania kutokana na kile ambacho kimetokea pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya jana, wekundu wa Msimbazi wakichezea kichapo cha bao 5-1 dhidi ya watani wao wa jadi hawa huku. Ikumbuke kwamba wekundu wa Msimbazi ndio walikuwa wenyeji wa mchezo huo siku ya jana. Langu jina ni Azad Sefu, lakini leo siko peke yangu, nitakuwa na Peter Obogo ambaye yeye atahakikisha anakuletea uchambuzi wa kina kabisa kwenye dabi ambalo limechezwa siku ya jana, lakini pia nitakuwa na Merania Kaonga. Hawa ndio wachambuzi ambao nitakuwa nao kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Kitu cha kukusina kukukumbusha ni kwamba usisahau kusubscribe, kulike, lakini pia na kushare, kwa sababu utaendelea kupata matukio mengi mengi kupitia Mkuti TV kwa habari zile zote za kitaifa, lakini pia na katika upande wa kimataifa. Tupate break fupi, then tukirudi tutaendelea kukuchambulia dabi la Kariakoo ambalo limepigwa pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya jana.
Karibu BVM Studio kwa ubora wa audio production na video production. Tuko wajenzi njia panda, jijini Dodoma.
BVM Records.
Asante sana kwa kuendelea kusalia nasi kupitia Mkuti TV. Kitu cha kufanya ni kusubscribe, kushare, lakini pia ni kulike, kwa sababu hapa kila kilicho bora, habari zote za kitaifa, lakini pia na upande wa kimataifa utapata hapa hapa kupitia Mkuti TV. Kama nilivyozungumza pale mwanzo, langu jina ni Azad Sefu, lakini leo nitakuwa na wachambuzi wa nguvu kabisa, si mwingine ni Peter Obogo, lakini pia niko na Merania Kaonga ambao wao watakuchambulia vyema kabisa dabi la Kariakoo ambalo limeweza kuchezwa siku ya jana pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa pale jijini Dar es Salaam. Peter Obogo, mambo vipi?
Eh bwana, mambo poa.
Kwema kabisa.
Kwema. Ya, mapacha wawili tumerejea tena.
Dabi uliishuhudia?
Dabi nimeshuhudia na nimetizama kwa undani zaidi.
Ndio, ndio. Merania, kwema.
Mi mzima.
Mbona huzuni huku furaha sielewi?
Amna, amna tu.
Lakini sawa bana, mtazamaji wa Mkuti TV, kama ulivyoona hapa, mimi sijaelewa kitu kimoja, huku kuna furaha, huku kuna huzuni, lakini tuachane nayo. Kitu cha kuwakumbusha na cha kuambia kwamba semaji la CAF jana Ahmed Ally baada ya mchezo kumalizika aliwaambia wana Simba kila mtu afanye atakavyofanya apate usingizi, mambo mengine watazungumza kesho. Kwa kweli hiyo kauli mimi ilinipa mshangao kidogo.
Au wewe mshabiki wa Simba?
Kwa nini
Mimi sio Simba, mimi sio Yanga, mwenzio niko katikati.
Kwa nini
na kwa nini kushtue?
Ilinishtua tu, kwa nini aseme hivi?
Sawa, tumuulize Ahmed Ally.
Tumuulize yeye anasemaje.
Na kama nakumbuka ilikuwa ni kabla ya mchezo, alizungumza kitu kimoja akasema kwamba aliulizwa swali na mwanahabari mmoja akasema kwamba watu walifungwa goli 5, JKT alifungwa goli 5, akaja KMC akafungwa goli 5, Zarani akafungwa goli 5.
Ndio. Ndio.
Vipi wewe ule mnara wa 5G utakuhusu? Akacheka kwa kile kicheko chake. Sisi wa kufungwa goli 5.
Ndio.
ya Mungu mengi Peter, ya Mungu mengi.
Jana kilichoenda kutokea ya na ndio ilivyo katika mpira wa miguu, yani muda wote kitu kinaweza kikatokea kitu chochote.
Ndio. Matokeo ni matatu.
Ndio.
Yeah.
Mtazamaji wa Mkuti TV, tusipoteze muda tuwasikilize makocha wa timu zote mbili walipata wasaa kuzungumza baada ya mchezo kumalizika. Tutaanza na Gamondi, halafu baada ya yeye ataenda kuzungumza Robertinho kwa upande wake.
I'm very proud for what we achieved, for what the team did. I'm of course very, very happy for the Wananchi people, because I think was a wish, big wish for all the people, and we are there, but as well very satisfied for the performance of the team. It was, I say before, was a difficult game because the other team, Al Merreikh, they need to come into attack. They nothing to lose, and we know will be difficult, but we manage very well the game. We keep all the control, all the game. I think they never created one situation of goal, and the changes when we did in the second half was the plan to keep Clement fresh for to put in the second half. Even Zouzoua with assist, we think in that, and really was perfect. I'm very happy. Even we can score one or two goal more, like in Kigali. I want to say thank you very much at the beginning to the people who come in to full house, and especially with the players, because it was fantastic.
I need to put
Outside because the goalkeeper, okay, attack inside the field, okay? I lose this guy. I'm not responsible because about the decision of the referee, okay? But I respect, but for me, I think it's not good, okay, about the decision, because football, 1-1 is very dangerous, very dangerous, okay? But I don't talk more. For me, I have experience in football, and for me, just congratulations for my opponent, because the second half have opportunity, he score goal. I lose important players, okay? I need to change many players, but football is football. I go repeat again, congratulations my opponent, because he score goal and win the derby.
Umepata kuwatazama makocha wa timu zote mbili namna ambavyo walikuwa wanazungumza kutokana na mchezo ambao umechezwa pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, huku Gamondi akiwa anaongea na furaha, lakini Robertinho kwake imekuwa ndivyo sivyo kutokana na matokeo ambayo ameweza kuyapata. Sasa wachambuzi, dabi mmelitazama kweli kweli na mmeona nini ambacho kilitokea pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Peter Obogo, baadhi ya mashabiki baada ya mchezo kumalizika walikuwa wakizungumza kwamba Simba imepotea kutokana na kupigwa kwa bao 5 siku ya jana.
Naam.
Unafikiri hili lina ukweli ndani yake?
Mimi naweza nikasema kwamba sio kwamba Simba wamepoteana, ila kitu cha pekee ni kwamba unaweza kupoteana kwa mchezo mmoja, na watu wengi hasa baada ya ule mchezo wameanza kuzungumza wakisema kwamba labda Simba hawana kikosi bora, wachezaji hawana wachezaji wazuri.
Ndio.
Mimi naweza nikasema kwamba Simba Sports Club ina wachezaji wazuri, lakini nimekuwa nikizungumza hata kwenye mitandao yangu ya kijamii, ukiweza kurudi hichi kitu mimi nimekuwa nikizungumza mara kwa mara kwamba Simba Sports Club ni miongoni mwa timu ambayo sasa hivi imefanya usajili mzuri sana, hata kwa viongozi wao walikuwa wamefanya usajili mkubwa sana, wakiamini kwamba msimu huu ni msimu wao sasa kwenda kufanya mambo makubwa.
Ndio.
Lakini kitu cha pekee ni kwamba ukiangalia kwenye technician au physical mentality ya wachezaji na kupo vipi kwenye kuutaka mchezo. Jana umeweza kuangalia kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90.
Ndio.
Ni kama Simba Sports Club hawakuwa wanauhitaji mchezo. Waliokuwa wanauhitaji mchezo zaidi ni Young Africans. Kwenye kipindi cha kwanza unaona Young Africans Simba kama walienda kufanikiwa kwenye mid block, kwenye kuwasubiria Simba Yanga kwenye counter attack.
Ndio.
Kwenye ile 4-2-3-1 Simba walikuwa wanaivunja na kuja kwenye 4-4-2, mifumo ambayo Simba jana walikuwa wanabadilishana kwenye uchezaji. Lakini Young Africans kwenye mfumo wa 4-2-3-1 muda wote hawakubadilika. Viungo wao wale watu watatu wa juu, Stephane Aziz Ki, au naweza nikafupisha nikawaita MAP, Maxi, Aziz Ki na mtu mmoja anaitwa Pacome Zouzoua, amekuwa ameonyesha ubora tofauti kwenye mechi ya jana.
Ndio. Ndio.
Na tumi naweza nikasema kwamba ndo alikuwa mtu kama man of the match, kwa sababu magoli yote takriban magoli 4 yameanza kwenye transition za kwake mwenyewe. Kwa kwangu mimi Simba Sports Club jana ukiangalia kwenye the way jinsi ya ukabaji, shape yao ya ukabaji ni kama walikuwa wanapoteana kwenye wale watu wawili Fabrice Luamba Ngoma na Sadio Kanouté. Kuna kipindi kama walikuwa wanapoteana kwenye aina ya ukabaji wao. Ni wazuri zaidi Simba, ni wazuri zaidi wale viungo wao, utawaona Fabrice Luamba Ngoma wakiwa na mpira, ila wakiwa hawana mpira huwa wanapoteana. Na kwa sababu labda Young Africans walikuwa na pressing ya aina yake, ulikuwa unaona the way jinsi ambavyo walikuwa wanaenda kushambulia kwenye zile nafasi. Wale watu watatu wa juu, yani sometimes unakaa unajifikiria unasema kwamba Engineer Hersi hakutoa pesa yake akaenda bure kwenda kuwasajili kufanya kikosi, kufanya usajili wa kikosi kizima. Sasa hivi ukienda kuangalia wale watu watatu tu peke yake, piga mahesabu sasa hivi wana magoli takriban 18. Max Nzengeli ana magoli 7, Stephane Aziz Ki ana magoli 7. Na mangapi hapo? 14. Ukirudi kwa Pacome Zouzoua ana magoli 5.
Ndio.
Mpaka sasa hivi amefika magoli 4. Sasa hivi amefika magoli 18.
10 na
18.
19, 18.
18. Hesabu ulikimbia darasani
Si unajua tena.
Kwa moja kwa moja na kuonesha kwamba ni kwa kiasi gani wamekuwa wapo very very aggressive kwenye kushambulia kwenye nafasi, kwenye kuzitumia nafasi. So to me naweza nikasema kwamba jana ubora wa Simba wamekuwa wamemtumia sana Clatous Chota Chama kama mtu ambaye anakuwa na uwezo ule wa mtu creator, mtu ambaye ana uwezo wa kucreate chance. Lakini jana unaona Yanga bila mpira walikuwa wanajaribu kuziba zile nafasi na kumziba mtu kama Clatous Chota Chama asiweze kupata nafasi ya kupata ile mipira kama ya kwenda kutengeneza nafasi kwake yeye mwenyewe. Jana aliweza hakuonekana kabisa, aliweza kuzibwa na viungo wale wa Yanga. Kwa hiyo to me ni kwamba Simba walikosa mbinu mbadala hasa kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza unaweza kusema kama walifanikiwa, lakini kipindi cha pili ni kama walikosa mbinu mbadala the way jinsi watakavyoweza kuwazidi Yanga kwenye eneo la katikati. Yanga walikuwa na viungo takriban 6. Yaani kuna muda unakaa unajifikiria kwamba naam.
Obogo. Najua hapa nikikuacha tumalizi sasa hivi. Unajua baada ya game kumalizika ile siku ya jana, mashabiki wa Yanga walianza kumtafuta mgeni rasmi.
Naam.
Ndio. Walimtafuta sana.
Walianza kumtafuta mgeni rasmi bwana. Walikuwa wanatamani wamuone.
Na ukiangalia ile sabu, mimi naweza nikasema kwamba ndo sabu pekee ambayo imekuja kupoteza ramani ya kikosi kizima cha
Ndio. Sababu ya Kibu Denis.
Ndio.
Simba, sabu ya Kibu Denis, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye kidogo intensity yake, the way alivyokuwa ana play part yake, alikuwa ni mtu ambaye anashuka chini, anakuja kusaidia kuchukua mipira, anaanzisha transition. Chama alikuwa anashindwa kabisa kushuka. Ubora wa viungo wa Young Africans kwenye eneo la katikati ndio kitu pekee ambacho jana kimeweza kuwapoteza viungo wa Simba Sports Club. Djigui Diarra ni playmaker, sweeper keeper, yani kila kitu unaweza kumpa. Anasogea juu, mabeki wa Yanga wanatanua, Baka anatanua kulia au kushoto, Jobo anatanua chini, Djigui Diarra anasimama, wanatengeneza triangle.
Ndio.
Viungo wawili wale wa juu wanasimama, unamkuta Khalid Aucho, unamkuta Mudathir Yahya kwenye kurotate mipira. Maxi Mpia Nzengeli, acha kabisa, sikumjie mtu. Katika usajili ambao Young Africans hawajaukosea ni kwa Maxi
Ndio.
Max Nzengeli.
Mpia Nzengeli. Haki ya Mungu nakwambia, hakuna kiungo yoyote nchi hii ambaye leo kesho atakuwa anatamani kukutana na Young Africans Maxi Mpia Nzengeli akiwa yupo kwenye ubora wake.
Ndio. Ya Peter Obogo bana, mimi najua wewe ukianzaga kuongea kama kawaida, mimi nahisi hadi kwenye mitandao ya kijamii wanakujua. Wanakujuaga ukianza kuongea bana huwa umalizi. Sasa Sports Lady, kwa mchezo ambao umecheza jana, unafikiri Young Africans waliweza, tuseme waliwaminya wapi Simba mpaka ikapelekea wakapelekea kupata idadi kubwa ya magoli?
Mi naomba nianze kwa kuanzia Simba mile, yani walienda walirelax moja. Ule mchezo wa jana waliupuuzia, yani tuseme maneno ya msemaji yaliwapa kiburi.
Ndio. Ndio.
Mpango walioenda nao Simba kwenye mchezo wa jana, walijua Yanga wanatumia sana upande wa kulia ili kupita kwenda kufunga.
Ndio.
Ule upande wa kulia kipindi hicho Yanga wameenda na ule mfumo wao ambao kocha aliwapa, Simba hawaujui. Simba wameenda kushtukia mfumo kipindi hicho watu wameshaingia uwanjani. Kocha akawa amechanganyikiwa. Yaani tuseme mawazo yake pale akawa anasema nifanyaje. Kipindi hicho yeye anasema nifanyaje, nafasi zile Yanga ndo wanazitumia kupata ushindi.
Ndio. Umesema kwamba Simba washazoea kwamba Yanga huwa wanatumia upande wa kulia. Peter Obogo, umelisikia hilo? Kwa hiyo walivyoingia uwanjani kwamba wamefanya mabadiliko. Oh.
Azati, nakumbuka nikukatishe kidogo kabla ya mchezo ule, nakumbuka tulizungumza na mashabiki tukiwa Kisasa kule, tukawaambia kwamba Young Africans transition zao nyingi wamekuwa wakianzia kwenye eneo la katikati.
Ndio.
Ni kwa sababu gani? Angalia magoli mengi, takriban magoli 20 ambayo sasa hivi 25, 20 ambayo Yanga amefunga sasa hivi. Transition nyingi zinakuwa zinaanzia kwenye eneo la katikati.
Ndio.
Hapo lazima mpira ataanza kuugusa kati ya Khalid Aucho, na hapa huwa ana utulivu kwa sababu anawaamini sana viungo wake wale wa juu.
Ndio.
Anaamini kwamba akipiga penetration pass ikafika kwenye eneo kwenye wale watu watatu, ana uhakika kwamba pasi yake itakuwa imefika kwenye eneo sahihi. Na ndio maana mimi kwangu mimi msimu huu nimekuwa nikizungumza kwamba ile wanasema map Maxi Mpia Nzengeli, Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Zouzoua Ivory Coast.
Ndio.
Alafu ukija ukiangalia na mtu mmoja anaitwa Khalid Aucho, kuna vitu vya tofauti ambavyo amekuwa akivionyesha kwenye ule eneo.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema kwamba magoli yote ambayo Young Africans wameweza kuyafunga msimu huu yameweza kuanzia kwenye lile eneo la katikati, na ndio maana msimu huu Yanga wameonekana kudominate kwenye eneo la katikati.
Lakini Peter, hapo hapo tuseme labda Simba, mimi nadhani ile mechi waliocheza na Yanga, Yanga ya jamii, Simba walijichukulia uzito mkubwa sana, wakahisi ule mchezo waliocheza walifaidika, wakahisi wamechukua kitu pale. Lakini Yanga walikuwa wana hamu, umeona? Simba walienda uwanjani wakiwa wamerelax, lakini Yanga walikuja wakiwa wanatafuta matokeo, warudishe zile hasira zao. Na hisi hicho kitu hata kocha yani alikuwa ameshakinuia, akasema leo lazima iwe Simba. Kipindi hicho tunaangalia hata game nyingi, Simba lazima wafungwe ndo waamke, umeona? Wakifungwa ndo wanapata morali. Hata kocha, yani tuseme kocha wa Simba kuna mfumo wao amewapa wachezaji wake. Lazima ule mfumo upitie kwanza ndipo wacheze mpira mzuri uwanjani. Tuliona kwenye hiyo mechi inayosema ya Ngao ya Jamii.
Yanga walicheza mpira mwingi sana. Mwisho wa siku wakamaliza dakika 90 hawajafungana, wakatolewa kwa mikwaju ya penalty. Ule mchezo Yanga waliumia kwa asilimia kubwa. Ikabidi kocha akae na wachezaji wake watafakari tulifeli wapi. Walivyogundua makosa yao, mchezo wa jana wakaingia na mbinu mpya tofauti na ile waliocheza mechi iliyopita.
Unaambiwa kwamba mchezo wa jana Young Africans waliingia na mbinu mpya ikapelekea kuwagaragaza vilivyo kabisa wekundu wa Msimbazi hawa Simba Sports Club. Sasa Aishi Salum aliweza kukaa nje amekaa nje kwa muda mrefu sana tuseme hivyo. Sasa unafikiri Peter Obogo kukaa kwake nje imepelekea ule mchezo wa jana waweze kufungwa bao 5?
Binafsi unajua nimesikia sana maneno mitandaoni na pia nimekuwa nikipita baadhi ya sehemu nasikia hata pia mashabiki wa mpira wa miguu the jinsi wanavyozungumza.
Ndio.
Aishi Salum Manula hatoshi, Aishi Salum Manula ameisha, Aishi Salum Manula sio yule watu ambao walikuwa wanamtarajia.
Ndio.
Lakini katika mimi trust me, kwa kitu ambacho nachokwambia sasa hivi ni kwamba Azati Aishi Salum Manula huyu ambaye leo hii watu wanazungumza kwamba hatoshi na alikuwa hayupo kwenye ubora wake, ndo huyu huyu baada ya mashabiki kusikia kwamba ameanza kurudi, ni miezi 4 takriban amekaa nje, ndo huyu huyu baada ya watu kusikia kwamba ameanza kwenye mechi za mazoezi, walitamani kwenye ile mechi ya marudiano ya African Football League dhidi ya Al Ahly, walitamani aweze kuanza kwenye kikosi, lakini mwalimu aliweza kuopti kwenda na mtu kama Ali Salim.
Ndio.
Ni kwa sababu gani? Jana umeona, jana bado ameendelea kumwamini, amemwamini Aishi Salum Manula na ameweza kukaa goli cha kwanza.
Ndio.
Ni kwa sababu ana ule ana yani ana uwezo wa kwa muda mrefu, ile ability ya vitu ambavyo anakuwa anavifanya katika hii dabi, yani kwamba ana uwezo wa kubeba pressure ya dabi, anajua kwamba pressure ya dabi ni kitu gani ambacho anaweza akakifanya.
Uwezo wa muda mrefu.
Ndio maana naamini kwamba labda kocha aliweza kumwamini na akaenda kumpa hiyo nafasi ya yeye kuweza kuchukua hiyo mechi. Lakini pia kitu ambacho naweza nikasema, kocha bado ameshindwa kuwa nani ambaye anaweza akaanza kwenye kikosi chake cha kwanza, kwa sababu mpaka sasa hivi Simba Sports Club na magolikipa takriban watano.
Ndio.
Ina Feruzi Mbrazili hajaondoka bado yupo, ina Ayubu Lakredi, ina Ali Salim, ina Aishi Salum Manula, lakini pia ina huyu ambaye ametoka Tanzania, ametoka KMC, Hussein Abel.
Yupo. Ndio.
Bado ni magolikipa wote watano. Sasa ukienda kuangalia ni kama hawajampa nafasi ya kocha ni nani ambaye anaweza akaja kuwa sahihi kwenye ile milingoti mitatu. Kwa hiyo kwangu mimi sometimes nakaa najifikiria kwamba aliyeweza kuhusika kwenye usajili wa watu wanne, kuna kitu ambacho yani Mungu anamuona, nitumie hiyo kauli kwamba Mungu anamuona.
Hakiko sawa.
Mungu anamuona.
Lakini kwa kitu ambacho ameweza kukifanya Aishi Salum Manula, tu mimi siwezi nikamlaumu, yani siwezi nikamlaumu hata kwa goli moja. Ni goli gani ambalo unaweza kumlaumu? Penati labda kwenye penati, mtu yote anaweza
Ile ni ufundi.
Na hata ukiangalia kwenye ule mchezo wa jana mabeki muda mwingi yani walikuwa hawapo karibu na Manula kule.
akahusika, ni ufundi wa golikipa.
Yani vile wanakuja kurudi goli lishafungwa yani.
Walikuwepo wanahama sana. Wanahama kwenye ile nafasi ya ulinzi, wanasogea mbele.
Kwa ndo kitu pekee ambacho kimekuja kutokea mpaka siku ya jana unakuja kuona vitu kama vile vinakuja kutokea. Goli la kwanza Pacome Zouzoua, zile transition, mimi kwangu mimi pale unaweza kuwalaumu mabeki wenyewe wa Simba. Goli la pili kitu ambacho anakuja kukifanya alikuwa tena ni Stephane Aziz Ki kwa Maxi Mpia Nzengeli. Goli la tatu Stephane Aziz Ki mwenyewe huwezi ukamlaumu. Goli la nne mimi labda kwenye yani
Lakini Peter hapo hapo kocha Robertinho mara tu baada ya ule mpira kumalizika alizungumza, anasema lile goli la pili halikuwa sahihi. Ilipigwa filimbi lakini likafungwa goli
goli la pili
la pili waliofungwa Simba.
yani ukiangalia kwenye mechi ya jana, tumi labda nirudi kwenye kipengele cha mwamuzi, ni
Ndio.
Ndio.
kwamba kama alikuwa anawapa favorite kwa upande, yani kuna mipira ambayo unajua sometimes hutakiwi kuwa kutengeneza favorite, kwa sababu ukitengeneza favor kuna mtu ambaye labda anaweza akawa anapoteana, labda kwa kutokana labda na faulu ambayo aliweza kuchezewa, alikuwa ni migongano ambayo ilitokea ya Fabrice Luamba Ngoma, alikuwa na Pacome Zouzoua kwenye lile eneo la katikati wao wenyewe.
Ndio.
Ukiangalia kile kitu ambacho kilichotokea pale ni kama refa alitamani kupuliza filimbi lakini akaweza kuacha. Tumi ile ilikuwa ni faulo, lakini akatengeneza free akaweza kutoka.
Ndio. Kwa hiyo aliwapa free.
Lakini rudi hapo hapo, mpira miguu sio mpira mikono.
Ndio.
Ndio.
Amini hicho kitu ninachokwambia. Kwa sababu gani? Baada ya ule mpira kuna mechi ambayo, kuna muda ambao ilitokea Shomari Kapombe alimshika Mudathir Yahya kwenye eneo la penalti. Yani kwenye eneo la 18.
Refa akaacha free, mpira ukaendelea.
Refa akaacha. Tumile ilikuwa ni penalty clear. Kwa hiyo unaona kwamba ni baadhi ya matukio ambayo yameweza kutokea, na hata katika siku ya jana referee kwangu mimi kwenye mchezo wa jana Ahmed Arajiga Ni kama kuna muda ambao alikuwa amelose concentration, lakini good luck ni kwamba mechi imeweza kuisha salama na kila mtu ameweza kupata alichokistahili.
Ya, sasa tukiendelea hapo hapo kwenye goli la pili, maana mmenikumbusha kitu siku, yani tuseme sikukumbuka. Sasa unafikiri mwamuzi jana alikuwa makini kiasi gani au alikuwa na ubora gani mpaka mechi inamalizika?
Mimi nadhani mwamuzi ameona, alivyoona lile tukio yeye kwa macho yake halikuwa sahihi.
Ndio.
Macho ya watazamaji sisi tunaweza kusema lilikuwa sahihi, lakini mwamuzi ndio ana maamuzi ya pale uwanjani. Sisi hata tukawa nje tukaongea maneno gani, lakini mwamuzi akasema hiyo sio penalty au hili sio goli, yeye ndo ana maamuzi. Lakini hata kama ile amekosewa, yeye atakavyotoka pale ataenda kuangalia ile mechi aliyochezesha, atajua makosa yake yalikuwa wapi na atajirekebisha kutokana na kile alichokifanya.
Ya mtazamaji wa Mkuti TV, bado tunaendelea na uchambuzi kama nilivyosema pale mwanzo. Hapa niko na wachambuzi wa nguvu kabisa, akiwa Peter Obogo hamna kinachoharibika, akiwa Merania Kaonga hamna kinachoharibika kabisa. Kama unavyosikia dabi wanaweza kulichambua vilivyo kabisa, yani ni kwamba waliweza kulishuhudia kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kama wewe hakuweza kuangalia siku ya jana, na imani umepata kitu kidogo kutokana na uchambuzi ambao wanaofanya hapa. Sasa tukiendelea kusalia hapa hapa kwenye dabi ambalo limechezwa siku ya jana, ukiangalia mwendelezo wa ligi kuu kwa sasa, unahisi kutokana na huu mchezo ambao umeweza kucheza siku ya jana, tunaamini kwamba siku zote pointi unatafuta mwanzoni kabisa, si ndivyo?
Ndio.
Yeah.
Unafikiri Simba Sports Club unaona wapi? Kwa sababu sasa hivi wako nafasi ya tatu, huku Young Africans wakiwa nafasi ya kwanza.
To me ni kwamba jana walikuwa wanahitaji kuilevel kwa sababu Simba Sports Club ndio timu pekee ambayo ilikuwa haijafungwa mpaka sasa hivi ligi kuu msimu huu.
Ndio.
Ukiangalia Azam ilikuwa ishafungwa mara mbili, Yanga ishafungwa mara moja, Simba pekee ndio klabu ambayo ilikuwa imebakia haijafungwa.
Yanga mara moja.
Kwa hiyo walikuwa wanahitaji kutengeneza aggregate ile kulevel scoreboard, naweza nikasema hivyo, kwa sababu ukiweza kuangalia kwa kitu ambacho kimeweza kutokea katika siku ya jana, unaweza kuangalia Simba endapo angeushinda mchezo ule wa jana ulikuwa unamfanya na pia akishinda kiporo chake anamzidi Young Africans pointi 6, lakini jana hata sasa hivi ikitokea Simba akashinda bado atalevel ile ile, aggregate ya magoli itaendelea kusimama.
Ndio.
Inatoa taswira kwamba ligi kuu msimu huu ni miongoni mwa ligi bora na miongoni mwa ligi ambayo sasa hivi inashindaniwa kwa kasi kubwa. Si Azam, si Young Africans na sio Simba na si hata KMC au Dodoma Jiji ambao sasa hivi wapo kwenye zile nafasi nne za juu, unaweza kuwakuta pale wanapishana KMC na muda mwingine Dodoma Jiji.
Sio Simba. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo binafsi naweza nikasema kwamba ligi msimu huu ni ngumu, kila mtu anatamani ubingwa wa ligi kuu, kila mtu anahitaji nafasi ya nne. Ni mtu yeyote yule ambaye ataweza kujiandaa vizuri ndio mtu pekee ambaye mpaka mwisho wa msimu anaweza kuwa na mabadiliko makubwa ya kupata ushindi. So kitu cha pekee ni kwamba inategemeana ni kiasi gani ambapo kila mtu anakuwa amejiandaa kwenye hizi mechi zake, kwamba anakusanya vipi pointi zake tatu muhimu ili kusudi aweze kumfanya yeye na kuweza kukaa nafasi nzuri ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu msimu huu.
Ndio. Ila mpaka kufikia siku ya jana niseme kwamba Young Africans wanaopiga mwingi sana, wamepanga bao 5 bana.
Ni timu bora. Ni wamesajili
Wamepanga 5-5.
Siku anasema kwamba tarehe 5 amefungwa mtu 5
mwezi wa 11.
mwezi wa 11, sawa.
Ni siku muhimu sana.
Lakini binafsi Simba Sports Club jana sijaona mabadiliko. Yaani sometimes mabadiliko ni kwa siyaone, ila kwa kitu ambacho wanachokuwa wanakifanya Simba anapokuta kwenye hizi mechi za dabi ni kwamba dabi itabiriki, lakini binafsi kwa kitu ambacho ameweza kukifanya tuone kwenye michezo inayofuata.
Ndio.
Ila Simba Sports Club nahitaji kuona mabadiliko makubwa sana kwenye eneo la defensive, kwa sababu wamekuwa ni watu ambao wanaruhusu magoli match after match, match after match kabisa kabisa.
Yaani wakirudi inabidi wajitafute.
Wasipofanya hivyo itawapa wakati mgumu sana, kwa sababu kuna muda ambao siku wanakwambia kwamba kocha Sir Alex Ferguson aliwahi kusema kwamba safu bora ya ulinzi na kufanya uweze kushinda mechi nani uweze kushinda mataji, ila safu bora ya ushambuliaji inakufanya uweze kushinda mechi.
Ndio.
Kwa hiyo ni wao Simba kujitathmini, wana uhitaji ubingwa wa ligi kuu au la. Ni subira kwao, tusubiri wanaweza kufanya kitu gani.
Na kama wanahitaji inabidi wakae wafikiri kwa kina sana.
Hadi ndio. Ile siku ya jana baada ya mchezo kumalizika, Ahmed Ally aliweza kuzungumza kwamba Simba sasa hivi imekuwa na yani mfumo, hata kama wakichukua zile pointi 3 lazima tu wataruhusu goli. Yaani tuseme ndio mfumo ambao Simba wanaenda nao, lakini pia kitu cha kuambia Young Africans kwamba wasijisahau kwa sababu ligi ndio kwanza inaanza, yani kama maji ndio kwanza, hata kuchemka bado hayajaanza kuchemka.
Ndio.
Sasa kabla bado hatujaenda kuhitimisha, kwa sababu muda nao umetutupa mkono kweli kweli, Merania, unafikiri mwendelezo huu wa ligi kuu kwa sasa unauonaje?
Ndio.
Mimi nauona ni mwendelezo mzuri. Kwanza nianze kwa klabu ya Simba. Klabu ya Simba wakirudi kwenye uwanja wao wa mazoezi, wao wachezaji pamoja na kocha, inabidi wajitafakari, walifeli wapi, kipi wakifanye, kipi wakiache, kipi watafute mbinu mbadala ambayo itawapa matokeo mazuri katika hizo mechi zinazoendelea, kwa sababu ligi ndo mbichi, ligi ndo inaanza, kila mtu anatafuta matokeo kwa nguvu zozote zile, kwa mipango yoyote ile. Simba wajitafakari, wakae, waone wapi wamefeli, kocha pamoja, japo huko mitandaoni mashabiki wanasema yule kocha hafai na nini, hivyo ni binadamu, ndivyo tulivyo. Akifanya jema huwezi ukalisema, ila siku likitokea bovu ndio huwa tunalizungumza. Lakini pia wakakae wakajadili, waone ni mbinu gani sahihi wataitumia na mfumo upi waingie nao uwanjani ili waweze kupata matokeo. Lakini pia kwa upande wa Yanga wasikae sasa, baada ya ushindi huu wa magoli 5 wasisahau wanaenda wapi. Inabidi wakae watafakari nao, ndio tulicheza vizuri, lakini baada ya magoli hayo kulikuwa na mapungufu ndio madogo madogo yalijitokeza. Wajaribu kwenda kuyatatua yale mapungufu madogo madogo na timu zingine zinazofuata kwenye mechi hii. Na natumaini siku kadhaa hapa Simba wanakutana na Namungo. Kwa hiyo wanaweza wakachukua kile kitu walichokifanya Simba jana kwenye mchezo wa Namungo wa Yanga, lakini pia hawa Yanga wamecheza vizuri mechi ya Simba, lakini wanaenda kukutana na Coastal Union huko Tanga. Wakafanya kitu kizuri, kile walichonacho wakakiendeleze, watafika mbali
Peter Obogo.
Naam.
Peter Obogo, Peter Obogo.
Peter Obogo.
Obogo.
Yeah.
Kitu cha kumalizia bana, kwa sababu muda nao hauturuhusu.
Binafsi katika siku ya jana rekodi zimewekwa, rekodi zilitaka kuvunjwa, lakini ndio hivyo ikaweza kutokea jana. Umeona Max Nzengeli alikuwa na uwezo wa kufunga hat-trick, lakini kutokana labda na kitu ambacho kimeweza kutokea wakaamua kutengeneza ile mapu ikaweza kukamilika. Maxi Mpia Nzengeli, Stephane Aziz Ki na Max naniliu Pacome mwenyewe. Jana performance ambayo ameionyesha Pacome Zouzoua, wameamua bora wa kuweza kutengeneza goli kwa upande wake, na ni kitu ambacho kweli kwangu mimi kwa sahihi. Lakini to me binafsi napenda sana kuwaona Simba wakiwa kwenye ile rotation yao ya ule uchezaji. Jana kiukweli intensity yao, the way jinsi walivyokuwa na play ilikuwa bado ipo chini sana. So mimi binafsi nitatumaini kuona kocha Robertinho kama atarudi kwenda kuangalia kwamba ni sehemu gani ambayo wameikosea, sehemu ambayo walikuwa na mapungufu, sehemu ambayo walikuwa na madhaifu, hasa kwenye eneo la katikati. Binafsi kwangu mimi jana ulikuwa wanatoboka sana. Jana ulikuwa unawaona wale viungo wao wale wa katikati walikuwa wanapoteana. Na ndio maana mimi kuna siku nimewahi kuzungumza na ndio subiri.
Omba umemaliza.
Na ndio maana mimi siku moja nimewahi kuzungumza nikasema kwamba ukiweza kuangalia Simba Sports Club fullback zao za kushoto na kulia, inahitajika kuweza kumtafuta versatile player ambaye ana uwezo wa kushift kushoto na kulia ili kuweza kuwafanya Simba Sports Club wale mafullback wao Shomari Kapombe na Zimbwe Junior Mohamed Hussein wakaweza kuwaza kwamba kumbe kuna mtu ambaye anaweza kutufanya sisi tukaweza anytime tukaweza kupoteana.
kwa wakati.
Ukiangalia wakaweza kupoteza namba. Ukiangalia msimu ulioisha nilisema kwamba wangeweza kumpata Kwasi Otohola yao kutoka ASEC Mimosas, walidelay wakaweza kumkosa. Sasa hivi unaweza kuona Kwasi Otohola yao kitu gani ambacho anaweza kukifanya ndani ya kikosi cha Young Africans. Bado ana nafasi. Ingia sokoni, tafuta kiungo mkabaji, tafuta mtu fullback versatile player ambaye ana uwezo wa kufanya vitu vya tofauti kwenye eneo la juu. Naamini kwamba anaweza akafanya vizuri na msimu unaokuja akaweza kuwa beta zaidi kwenye maeneo tofauti tofauti.
Msimu unaokuja Peter Obogo anasema kwamba wekundu wa Msimbazi wataweza kuwa vizuri zaidi katika sehemu tofauti tofauti endapo wakiwa wanasikiliza kocha nini anakisema, lakini pia watakuwa wanafanyia kazi vile ambavyo wanakuwa wanaambiwa wakiwa vyumba vya kubadilishia nguo, lakini pia na sehemu za kufanyia mazoezi. Mtazamaji wa Mkuti TV, hadi kufikia sasa hatuna la ziada. Langu jina ni Azad Sefu, nilikuwa na Peter Obogo, lakini pia nilikuwa na Merania Kaonga. Palipo na Peter Obogo, Merania Kaonga, hamna kinachoharibika. Hatimaye umeweza kujua nini ambacho kimeweza kujiri kwenye dabi siku ya jana, na umeweza kufahamu nini ambacho makocha wa timu zote mbili wameweza kuzungumza. Tukutane muda mwingine na siku nyingine. Hadi kufikia sasa tuseme bye.